Naye kazi na aliwataja hawa wawili, Luis pamoja na Chama. Lakini pia Miquissone huyo huyo anahitajika na klabu ya Al Ahly ambao utakumbuka aliwafunga katika uwanja wa Mkapa.
Sawa.
Na nilimefanikiwa pia kuongea na baadhi ya maofisa wa Simba kuhusiana na uwezekano wa kumtoa Miquissone. Majibu walionipa, moja, hawako tayari kupoteza wachezaji wake muhimu, labda kama itakuja ofa nzito na ya kuridhisha ambayo hata wewe mwenyewe huwezi kuacha. Na wanadai kwamba mpaka sasa ofa kubwa ambayo wameitupilia mbali ni ofa ya dola 750,000 ambao kwa hela Kitanzania ni kama bilioni 1.3. Na miongoni mwa klabu ambazo zimekuja kwa ajili ya Luis Miquissone pia ni pamoja na Kaizer Chiefs, ambao Kaizer Chiefs, jarida kutoka pale nchini Afrika Kusini lilisema kwamba kutokana na ofa ambayo inaonekana inatarajiwa kuletwa na Al Ahly, wao hawawezi kufika dau hilo kwa sababu inaonekana kama Ahly wanaanzia dola milioni 1, kwa sababu kwa mujibu wa jarida la Kickoff amesema Kaizer hawako tayari kutoa dau ambalo ni digiti 6, kwa maana tarakimu zile 6, yani kuanzia milioni 1 na kuendelea, yani dola hizo kwa hela Kitanzania ni kama bilioni 2, maana yake hawako tayari.
Na kuendelea. Nafikiri wakati Simba ikiendelea kuandika rekodi, si ndio?
Kwangu
Mimi najua Miquissone ni mchezaji muhimu, lakini moja ya asset kubwa ya klabu yote ni wachezaji.
Muhimu
Ndio
Umeelewa? Simba kama inakuja hiyo ofa ya zaidi ya milioni,
dola milioni 1
Simba wachukua wamuuze. Mimi na uhakika 800% wanaweza wakapata Miquissone wengine watatu.
kabisa.
kupitia hiyo pesa.
Umeelewa? Na wakabaki na faida. Umeelewa? Kwa sababu kumbuka, kwa hiyo hela wasema ni mchezaji muhimu. Kwa hiyo hela na uhakika Simba kwa wachezaji wa ni top level kwenye CAF Champions League. Dola 300,000, 400,000 wako wengi.
Okay.
Umeelewa?
Kwa maana milioni 500, milioni 600 unapata wachezaji wazuri tu.
Yani si milioni 1 ile. Chukua ile 700,000 unasema nairudisha. Afu labda wabaki na faida 300,000 ambapo pia ni hela nyingi.
Bado.
Umeelewa? Katika 700,000 hata wa mchezaji wa dola 500,000 kutoka
Klabu kubwa kubwa.
kwenye klabu kubwa hizi hizi ambazo ni hizi Esperance, Ahly wenyewe, Mazembe, yani hizo top clubs, ndio wana uwezo wa kumpata mchezaji alafu wakamlipa vile vile kwa hiyo hela.
Mazembe, Kaizer, Siwa.
Kwa hiyo kwangu mimi ni namna ya kupiga, ya kukaa chini na kufanya nini? Hesabu sahihi. Hiyo ya Chama mimi nachukua asubuhi, wala sijiulizi mara mbili.
Chama Dauda.
Nachukua mimi asubuhi.
Unafahamu kwamba huyu ndo mchezaji miongoni mwa wachezaji wanaopendwa sana Simba.
Yani ndio nasema Chama Dauda, unajua
Injini ya Yanga, ya Simba.
Mimi ungeniuliza kwa nini?
Kwa nini?
Sio issue kwa unajua hakuna mchezaji ambaye anapendwa Real Madrid kama Sergio Ramos.
Lakini kaondoka.
Hakuna mchezaji anapendwa Real Madrid kama Rafael Varane. Nusu saa iliyopita, dakika 40 zilizopita, rasmi United nao wamemtangaza kwenye peji yao ya Instagram. Wamemchukua. Sio ninachokwambia? Biashara ya mpira kwa bahati mbaya ukiweka mahaba mbele utabaki nyuma. Mimi Chama kwa nini nasema ikija mpunga Simba wachukue? Chama alipofika na aliyoifanyia Simba ni makubwa na ni record na amefika kwenye top. Simuoni Chama akifanya ya ajabu zaidi kutoka hapa alipokwenda mbele zaidi. Msimu mwingine unaokuja thamani yake kwenye soko inaweza ka drop sio chini ya mara 4. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa Simba katika kipindi hiki ambacho yupo juu, kama ikitokea offer na demand, ni muda mzuri wa kufanya biashara. Waingize mzigo, wakatafute Chama mwingine ambaye atakuja kuwafanyia kazi kwa miaka 4 inayokuja.
Kama ilivyokuwa kwa Iniesta na Barcelona.
Na kingine cha nafikiri na mimi binafsi naungana na hoja yako kwa Chama pia, kwa sababu naangalia hata kesi ya umri wake ambao yuko nao. Katika hali ya kawaida kwa umri aliyofika hutarajii tena kwamba ataongezeka ubora zaidi ya ubora alionao. Ni vizuri kama inakuja ofa ambayo ni nzuri ukachukua ili umpate mchezaji mwingine ambaye at least anaweza kuwa na ujana kidogo, ambaye anaweza akaja akakupa mchango wake uwanjani na bado akawa bado katika standard ya umri ambao akauzika tena vile vile ukafanya biashara nyingine. Kwa hiyo Nimekuelewa kwenye hilo.
Mimi naweza nikatofautiana na nanyi nyote. Simba ukiangalia ni miongoni mwa timu ambazo zimejipapatua kwamba zinataka zifanye vizuri kimataifa. Na hata katika ukanda wetu huu kuna kipindi walikuwa kina Mazembe, walikuwa kina AS Vita. Ukijaribu kufuatilia anguko la hizi timu mbili, AS Vita na Mazembe, ni pale ambapo waliamua kufanya biashara. Klabu kama ina malengo ya kuendelea ku maintain ile status ambayo wamefika. Simba imefika robo finali mara mbili katika kipindi cha misimu mitatu. Ni record na ni history. Kile kizazi ambacho bado kilishajaribu. Unajua wanasema jini likikunyonya damu leo likakuacha, kesho litarudi tena. Kwa sababu tayari hawa wakina Miquissone, wakina Chama washaonja ile ladha ya robo finali. Manake wanaamini kuna uwezekano wa kwenda nusu finali. Manake wanaamini kuna uwezekano pia kwenda kufika finali. Na tunazungumzia bilioni 1 ama tunazungumzia bilioni 2. Simba wanapoingia katika hatua ya quarter final wanakusanya 1.3 billions. Imagine leo unampoteza Chama, unampoteza na Miquissone. Replacement yake tayari ni risk unakwenda kufanya. Yaani assurance ya kuwa na Chama na Miquissone kufanya vizuri kimataifa ni kubwa kuliko risk ya kwenda kuchukua wachezaji wengine alafu kategemea watakuja kukop on the same level.
Nilikuwa nakupa mfano. Inawezekana huo ukutoelewa vizuri.
Sawa.
Mmoja ukiangalia Ahli, sio kwenye eneo ambalo lilikuwa kidogo linapa mushkeli kwa miaka miwili ya nyuma, ilikuwa ni sehemu ya kiungo cha kati pale.
Ndio.
Wakachukua yule mtu kutoka Mali yule Aliou Dieng.
Dieng, Alu.
Wamemchukua kutoka wapi?
Mal.
Esperance, walimtoa Tunisia. Esperance rafiki kama sijakosea, si ndio?
Esperance.
Wameenda kulipa, wamewapa wale karibia 500,000 wale. 500,000, 700,000 nafikiri.
Dola hizo. Bilioni 1 na
Wamechukua yule mtu kutoka Esperance kwa 700,000, wamemleta hapa, wanamlipa karibia dola 20,000. Kwa point yangu mimi, Simba wakiweza kuchukua 700,000 kama uliosema hiyo ya Chama, wakachukua milioni 1 ya Miquissone, ni almost 1.7 ni dola nazungumzia hizo. Ukiconvert kwenye hela za madafu 1.7 million US dollar ni
Unaweza kupata kama bilioni 3.
bilioni 3.
bilioni 4 karibia. Sijajua rate ya leo ya dola, lakini ni sio chini ya 2300.
Na 50.
Si ndio? 2300. Fanye round figure 2300 mara 1700. Unazungumzia sio chini ya 3.5 B.
Yeah.
Simba wanakuambia bajeti yao ya kuirani ile club. Hiyo unajua ni bajeti ya Simba ya msimu hiyo.
Hiyo 3.5.
Si ndio? Kwa hiyo maana umeelewa vizuri. Kwa hiyo ukishakuwa na hiyo hela, maana yake una uwezo wa kupata wachezaji watatu ambao watakuja sio kuifanya Simba iwe na icheze tena kubahatisha. Si ndio? Unaenda kuchukua vyuma vitatu vya maana.
Vya maana.
Yaani sio unaenda kuchukua wachezaji hawa wa shilingi 2000 ambao wanamaliza mkataba hii uje uwa motivate huku uje huku upige makelele mengi, uahidi hela huku nyingi. Yaani unaenda kuchukua vyuma vitatu unaleta pale, alafu na bado na hela ya uhakika wa kuwalipa mshahara. Na wanabakisha nyingine ya kuja kuwa boost kina Shabalala, kina Kapombe, kina Aishi. Kwa sababu pia unapo imarisha timu unatoa wachezaji wengine, lazima wengine wabaki. Kwa mfano backbone ya Simba ni wachezaji loko. Unajua kuna kitu kimoja watu wengi hawaangalii. Umeelewa? Backbone ya Simba ni wachezaji wa ndani. Sio unaelewa nachokwambia?
Yeah, kabisa.
Ni wachezaji wa ndani.
Ndani.
Kwa hiyo wale kina Kapombe, Kennedy Juma, si ndio? Shabalala, Gadiel Michael, Aishi, ile goalkeeper huyu mwingine msaidizi
Aishi.
Beno
Kakola.
Kakolanya. Hamna kumwacha Kakolanya aondoke. Hakuna kumwacha Gadiel Michael aondoke. Si ndio? Muongezee mshahara, dabu kwa hawa wa motivate zaidi, ongeza vyuma vingine vitatu au vinne. Kaka, Simba wanacheza Champions League final unayoiota. Lakini Chama ameshafika kwenye climax. Alipofika anatakiwa maintain pale alipokuwa, au possibility kubwa ni kurudi chini.
Chini.
Nikupe mfano mizuri tu. Chama wakati anakuja kwenye mechi za Simba na Yanga hizi, mechi mbili zilizopita Simba na Yanga, Chama sio Chama yule ambaye wa misimu mitatu ya nyuma kwenye mechi za Simba na Yanga, si ndio?
kapoa kidogo.
Watu wengine akafika, unaweza kuhisi ni labda mipango, unajua unaweza ana mipango, ile story ambazo ni za mtaani, lakini yule ni binadamu yule.
Sana.
Umri wake huyo alizungumzia umri, si ndio? Amecheza mechi ngapi? Intensity inayotakiwa kwa umri wake, si ndio? Kwa hiyo inafika mahala, ndio maana nakwambia Real Madrid sio machizi. Na ni kumwachia Varane na Sergio Ramos. Ni wachezaji wazuri ambao wangewasaidia tena kuchukua La Liga, lakini wakasema hata huyu wameshafika top club, wameshaifanyia makubwa na ndio muda sahihi wa kuachana nao ili tuweze kurecruit wengine watakaoifanyia kazi klabu hii miaka misimu mingine mitatu minne mbele na ukuja.
Muda walishaandika rekodi zote.
Lakini tujaribu pia kufuatia eneo moja Shafi. Business kwenye football ni jambo ambalo linaongeza kitu. Kuleta watu wapya ni kitu ambacho kinaleta kitu. Ingawa pia wakati fulani huwa napenda kutumia msemo kwamba ndege mmoja aliyeko mkononi ni muhimu zaidi kuliko ndege 30 walioko porini. Ukiangalia safu ya ushambuliaji ya Simba ina wachezaji wengi ambao umri umekwenda. Mimi nadhani sehemu ambayo Simba wanapaswa kubomoa ni kutafuta top striker ambaye umri wake ni mdogo. Kagere, Mugalu, Boko.
Sasa ndio maana sasa umesharudi sasa.
Hawa ni 30. Sasa hawa ndio wakupunguza sasa.
Sasa
Ameshakuja huyu.
Ngoja nieleweke.
na no, ngoja kwanza.
Umri wa Chama bado si mkubwa kama ukikompare na hawa wengine. Umri wa Miquissone bado. Hawa bakiza, leta
Huyu Mangi,
Sikiza.
vifaa.
huyu Mangi sio mfanyabiashara Mangi.
Sikiza.
Hii biashara mnayo.
Sikiza nikwambie. Kwa sababu hapa hoja imekuwa ni nini? Ni issue ya ofa ambazo ziko mezani zinazozungumzwa. Kwa sababu umezungumza umri wa hawa wachezaji wa eneo la ushambuliaji.
Au ndo kupunguza.
Issue sio kupunguza. Kama inakuja ofa, mtu anataka kununuliwa, maanake si kuna mpunga mezani unakuja unaingia. Hiyo ni lazima uangalie maslahi ya fedha. Huwezi kusema unataka kumpunguza mtu eti umuondoe tu wakati ana perform vizuri, pamoja na kwamba umri wake ni mkubwa. Huwezi kusema apunguze, kwa sababu issue sio kupunguza. Issue ya Chama ilivyokuja hapa kwenye mjadala wetu, sio kwamba anapunguzwa kwa sababu ya umri. Kuna mzigo unataka kuingia. Sasa kwa kufanya comparison ya umri alionao na mambo ambayo tayari ameshayafanya, ndio tunasema sasa kwa sasa ni muhimu, ni bora mzigo uvute, ujaribu kuangalia namna nyingine unaweza.
Au unamuuliza huyu kwamba Chama anaweza akaofa kwa misimu miwili mitatu mbele inayokuja.
No, nadhani next season wana kitu cha ziada.
Kwa point uko wapi kwamba hizi hawa watu wawili ambao wameonekana wanaweza kuipa Simba misuli ya kuweza kumtafuta mtu mwingine. Maana kwa huu mzigo sio kwamba eti akiondoka Miquissone kwa hiyo hela na Chama basi Simba invest ile kwenda kuchukua wachezaji kwenye nafasi hizo tu. Simba wanaweza kwenda kuchukua top striker.
Yeah.
Striker unamjua Afrika hapa ambaye anatamba.
Kwa
Wakaenda Simba kwa sababu tayari wana mzigo huku. Ndio maana kwamba ile hela Miquissone unachukua wachezaji watatu. Kwa unachukua top striker, unachukua mchezaji wa kuziba nafasi yake na mwingine wa ziada kwenye eneo lingine. Lakini wachezaji wa top level.
issue si limit ya wachezaji wa kigeni Shafi.
Sasa ndio tutatoa.
Shafi na Shayo tukikaa hapa tutamaliza. Tutamaliza kwenye hilo.
Prisco umesemaje?
Hapa tu Shafi na Shayo. Rafiki yetu Badi Erasto,
By the way, Simba wanamwania Peter Banda. Nadhani wengi mtakuwa mnamfahamu.
Peter Banda Malawi yule.
Nyota yule wa Malawi, yule bwana mdogo miaka 20 ambaye kwa sasa anacheza
Wa Malawi.
Alifanya balaa yule, si ndio?
bonge moja la mchezaji. Na nadhani pia ni miongoni mwa maandalizi endapo vigogo hawa wawili wataondoka.
taarifa za Kagere kuwasilisha barua ya kuomba kuondoka
Ni miongoni mwa tetesi ambazo tunazo kwamba Meddie Kagere hata pia kupitia mahojiano amefanya katika kituo cha redio huko kwa Rwanda, amesema wiki hii atawaonesha kwamba yeye ndiye mfalme, na amekiri kwamba msimu huu ndio msimu ambao ulikuwa ni mgumu zaidi kwake.
kwake.
Na tetesi ni kwamba inasemekana amewasilisha barua ya kutaka mkataba wake ambao wanao kwa sasa usitishwe.
Jeremiah Kisubi,
Miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kujiunga na Simba.
goalkeeper Tanzania Prison huyu ambaye sawa,
Bila shaka Priska hujakosea. Sijaiona nafasi yake katika klabu ya Simba, lakini wacha nisiwe na nongwa.
Alisalimu amaliza mkataba,
Kwa sababu kama ilikuwa ni option ya goalkeeper namba 3, Ali Salum bwana mdogo yule pale ndio option sahihi zaidi.
ambaye mkataba wake nao unaweka ukingoni maisha kwa msimu huu kabisa.
Labda hawajaridhika na kiwango chake. Priska tusiwe na nongwa.
Tusubiri Yanga.
Yanga tetesi mpaka sasa kiukweli ni ile ile ya Shabani Juma. Kulikuwa na taarifa ambazo zilikuwa zinamhusu, ndio zilisambaa sana. Nyota huyu ambaye alikuwa anacheza timu ya, alikuwa anacheza AS Vita before, akaenda sasa hivi kwa Al Masry. Kazedu Kazangu, I mean nyota yule wa AS Vita.